Mungu ni mwema na kila wakati. Wapendwa katika Kristo, leo pamoja na kanisa zima la ulimwengu tunaadhimisha kumbukumbu ya marehemu wote. Kadiri ya imani ya Kanisa Katoliki, ipo nafasi au mahali panapoitwa toharani. Toharani ni hali ya muda ambapo huruma ya Mungu inazitakasa roho za marehemu wale waliofariki dunia bila kukana imani, bila kukana mapenzi ya Mungu, lakini hawana utakaso unaotakiwa kuingia mbinguni, kuona utukufu wa Mungu milele. Kwa maneno mengine, toharani ni hali ambapo hukaa kwa muda roho za marehemu wale waliofariki bila kufanya malipizi kamili ya dhambi zao. Katika hali ya toharani, roho ya binadamu huumia kwa sababu ya kukosa kumuona Mungu. Mtakatifu Tomaso wa Aquino anasema, ukamilifu wa furaha ya binadamu ni kuunganika na Mungu muumba wake baada ya roho kutengana na mwili. Hivyo roho iliyoko toharani, mateso yake makubwa kutokana na kubaki katika shauku tu, shauku ya kumuona Mungu, shauku isiyokuwa na kitulizo. Uifananishe na hali ya mtu mwenye njaa ambaye anasikia harufu ya mapishi mazuri ya wali, inaweza ikawa pilau au kitu kingine chochote, lakini haonji kukidhi ile njaa ya tumboni, nabaki tu katika kunusa, na kila anaponusa inamletea hamu kubwa zaidi ya kuonja kile chakula. Huo ni ufananisho. Hata hivyo, toharani ni tofauti na motoni. Toharani si motoni. Wakati motoni ni hali ya roho zilizohukumiwa milele kwa sababu ya kukana na kukataa mapenzi ya Mungu, toharani ni hali ya muda tu. Kuna matumaini kwamba baada ya utakaso, kadiri ya huruma ya Mungu, roho itafunuliwa uso wa Mungu na kushiriki milele utukufu wa Kristo mfufuka. Juu ya hili baadhi ya watu huuliza, mbona tunasema Mungu yupo kila mahali? Sasa kama yupo kila mahali, kwani tunasema roho iliyoko toharani haifurahii utukufu wa Mungu, ama yule aliyeko motoni haoni utukufu wa Mungu? Kwa sababu Mungu ni mweza wa kila kitu, anaweza kuamua kumnyima mtu mwingine kuona utukufu wake, na hasa kama mtu huyo kwa hiari yake amekana, amekataa kuyapokea mapenzi ya Mungu na mapendo yake. Liturujia ya leo, ndugu zangu, ya Novemba 2 ni kielelezo kwamba upendo haufifii wakati wowote, kama anavyosema Mtakatifu Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya 8. Uhusiano mwema tuliokuwa nao na wapendwa wetu haukatiki hata baada ya kutenganishwa na kifo. Tangu karne ya 5 kanisa limekuwa na mapokeo ya kuwaombea marehemu wote siku ya pili ya Novemba baada ya kuadhimisha sherehe ya watakatifu wote. Na Baba Mtakatifu Benedikto wa 15 mnamo Agosti 10, 1915 katika waraka wake wa kitume Incruentum Altaris Sacrificium aliagiza mapadre waadhimishe misa tatu kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaombea marehemu waamini wote. Kwa namna hiyo tunadhihirisha tunachokikiri katika kanuni ya imani, yaani ushirika wa watakatifu. Ndilo kanisa la washindi ambao ni watakatifu tuliosherehekea sherehe yao jana. Kanisa linalosafiri ndilo hili la kwetu na sisi tukiwemo, na kanisa la wateswa hawa ambao wako toharani. Kwa ajili ya roho za marehemu waliomo toharani, kanisa inatuhimiza kuwaombea kama vile Yuda Makabayo alivyofanya upatanisho kwa askari waliokufa vitani wakipigania imani ya Kiyahudi ili wafunguliwe dhambi zao. Kanisa limejenga mapokeo ya kuwaombea marehemu hasa katika sadaka ya Ekaristi Takatifu, ili kwa mastahili ya Yesu tunayemwadhimisha na kumtolea sadaka katika adhimisho hilo waweze kuona uso mtakatifu wa Mungu na wafurahi pamoja na watakatifu na malaika zake milele yote. Mtakatifu Yohane Chrysostom anahimiza juu ya kuwaombea marehemu, tuwasaidie na tuwakumbuke. Anasema kama wana wa Ayubu walitakaswa kwa sadaka ya baba yao, kwa sababu gani tuone mashaka kwamba sadaka zetu kwa ajili ya marehemu wetu zinawapa faraja fulani? Basi tusisite kuwasaidia na kuwaombea wale waliokufa. Mtakatifu Odilo Abate kwenye karne ya 5 alioneshwa kwa huruma na ufunuo wa Mungu, alioneshwa jinsi roho nyingi zinavyoondoka toharani kwa sababu ya sala za wamonaki. Na huyu hasa ndiye alikuwa kichocheo cha jamii ya waamini kuanza kuwaombea marehemu. Lakini Mungu katika historia ya kanisa anaendelea kutupa ufunuo kidogo kidogo, na pale ambapo akili ya mwanadamu haiwezi kuelewa kinaga ubaga, Mungu anafanya ufunuo wa aina yake. Mtakatifu Padre Pio wa Pietrelcina alijaliwa kumuona na kuzungumza na mwanashirika mwenzake ambaye roho yake ilitolewa toharani kwa msaada wa misa nyingi alizokuwa akiwatolea marehemu. Na hili limeandikwa katika historia ya huyu padre mtakatifu, ni wa karne zetu, kwamba jioni moja wakiwa wanaota moto, kwa sababu maeneo yale ya Italia ya kusini wakati mwingine ni baridi sana, na jumuiya inayokaa vizuri wakati mwingine wanakoka moto pamoja, wanaita kamino, wanakaa pale wakikoka moto, na Padre Pio alikuwepo pamoja na mafrateli wenzake wa jumuiya yake. Sasa wakamuona Padre Pio ananyanyuka na akitembea tembea anakuwa anaongea. Wakashangaa, vipi leo Padre Pio amekuwa chizi? Kamchukua muda anaongea anaongea na hakuna aliyemfikia kumuuliza unaongea nini. Baadaye akarejea katika ile jumuiko, ndio wakamuuliza, we Pio ulikuwa unaongea na nani? Ama ulikuwa unaongea nini? Akamwambia, amekuja frate mmoja ameniambia yeye alikuwa mwanajumuiya hii miaka 37 iliyopita na alikuwa anakaa katika chumba namba 35 ambako alikufa kwa sababu chumba kilishika moto na akafia humo ndani. Alikuwa ananishukuru kwamba kwa misa ninazoadhimisha kuwakumbuka marehemu, na yeye leo ametolewa toharani. Kwa hiyo Mungu alimruhusu huyo frate amuone yule padre aliyekuwa akitolea misa kwa ajili ya roho hiyo na kumshukuru kwamba akiwa njiani kuelekea huko kwenye utukufu wa Baba ajidhihirishe. Na kwa namna hiyo Kumpa moyo Padre Pio kwamba misa unazosali kwa ajili ya marehemu si bure. Ndugu zangu, toharani ni mahali pa wadeni, wadeni wa upendo wa Mungu, wadeni wa upendo kwa jirani, wadeni wa kutotimiza malipizi ya dhambi walizoondolewa. Hayumkini sisi tulioko juu kwa namna moja au nyingine twaweza kuhusika kuwafanya wengine wawemo toharani. Labda mtu alikufa ukiwa na kinyongo naye, unamsababisha aende toharani, ama ulimsababishia uvivu na uzembe katika mambo ya kiroho. Unaweza ukawa unamuhimiza kwamba usijali kwamba leo usisali misa ya Jumapili, utasali Jumapili ijayo. Au ulimkatalia ushauri wakati akiwa hai wa kumuondoa katika hali duni ya kiroho na kimaadili na kumuingiza katika hali nzuri, hali njema inayokubalika na maadili ya Mungu, ili ajirekebishe kabla ya mauti kumkuta. Kwa sababu hiyo tunawiwa, ndugu zangu, tunawiwa kuwasaidia ndugu zetu hao kumaliza madeni yao kwa kuwaombea nia nyingi za misa takatifu inavyowezekana. Tunawiwa kufanya matendo mema, kufanya matendo ya kujinyima na kujikatalia baadhi ya upendeleo wetu na starehe zetu, ili kwa mastahili hayo Mungu kwa huruma yake isiyo kifani awarehemu na kuwapa tuzo hiyo wanayoitamani. Lakini muhimu zaidi ni sisi kulipa madeni yetu tungali hapa duniani. Kwa sababu toharani ni mahali pa wadeni, sisi tujitahidi kumaliza madeni hayo tungali bado hai. Deni la kwanza ni kuwaombea hao ndugu, tuwaombee huruma ya Mungu wahesabiwe kati ya watakatifu wake. Tuweke nia maalum za misa kwa ajili hiyo, hasa hasa katika mwezi huu wa Novemba. Tutembelee shamba la Bwana na kusali kwa ajili ya marehemu ili tupate rehema ambayo kanisa imeunganisha pamoja na matendo hayo mazuri. Tujitolee kusafisha makaburi ya ndugu zetu, jamaa zetu, wazazi wetu ambayo yako katika mazingira yetu, na sisi wenyewe tujiandalie kifo chema. Lakini katika swala hili la madeni, mtu anaweza akafikiri madeni ya fedha tu haya ya kwenda kukopa na kurejesha kiasi kile, inawezekana na riba kiasi fulani au bila riba. Hata hayo ni madeni. Tumeshuhudia watu wengine wanakwenda kukopa na inapofika wakati wa kulipa wanakuwa mbogo. Wengine wanapotezea, wanajisahaulisha, hata wakati mwingine kubadili hata namba ya simu kusudi yule anayemdai asikimtafuta asimpate. Hilo ni deni kubwa, hata kama liko katika uwanja wa kijamii, lakini linagusa pia hali ya kiroho. Ni utovu wa uaminifu na kwa namna fulani ni wizi wa mali ya mtu mwingine. Lakini yapo madeni yanayotokana na kutokutimiza wajibu zetu vizuri. Deni la mzazi kwa mtoto. Mtoto kwa mzazi ni zawadi kutoka kwa Mungu, na Mungu ana malengo na kila mtu. Ni wajibu wa mzazi kumwelekeza mtoto huyu kufikia malengo ambayo Mungu amemweka duniani ili yatimie. Kwa hivyo inabidi mzazi umlee vizuri mtoto wako, umtimizie haja zake za kiroho na za kimwili. Muonyeshe kanisani, mpeleke mahali anaweza kupata huduma za kiroho na simamia hali yake ya kiroho na kimaadili. Kwa hivyo mzazi ambaye hatimizi vema wajibu huo, amezaa na kuweka hapo tu inatosha, hajui mtoto anakula nini, analalaje, anakuwaje, huyu mzazi ana deni, na ukifa bila kulilipa utakwenda toharani.
Deni la wenza wa ndoa. Mtu mume ana deni kwa mke wake na mtu mke ana deni kwa mume wake. Yale maagano ya ndoa ambayo mnayaweka wakati wa kufunga ndoa, vigeregere vikipigwa, hili ni deni la kudumu. Isifike mahali ukaanza kuona kama huu ni mzigo usiobebeka, sikujua kama itakuwa hivi, sikujua mwenzangu angezeeka akafanana hivi. Ujue pale kuna deni la kutimiza. Wajibu ule ni wajibu endelevu, na unavyotimizwa vema unachangia katika uokovu wako wewe ambaye umeingia katika sakramenti hiyo kwa hiari kabisa. Kuna deni la watoto kwa wazazi, na hili ni deni kubwa. Wakati wazazi wana wajibu wa kuwalea watoto na kuwafikisha mahali ambapo wanapaswa kujitegemea, watoto wana wajibu wa kuwatunza wazazi wao, hasa pale wanapokuwa hawana tena nguvu za kupambana na ulimwengu na kujipatia mahitaji. Ukisoma katika mitandao ya kijamii inaonyesha kiasi gani watoto wanalaumiwa kwa kutokutimiza vema deni lao hili. Hata jana kuna mtu amerusha kwenye mitandao kwamba mzazi akiwa mmoja ama wawili wanaweza wakawalea na kuwakuza na kuwafikisha hali ya kujitegemea watoto 12 mpaka 15. Lakini watoto hao hao 12, 15 wanashindwa kuwalea wazazi wawili na kuwatunza. Haya ni madeni. Yako madeni ambayo tunayapata kwa sababu ya kutotimiza vema wajibu zetu katika jamii. Umeajiriwa ama umeajiri, una wajibu wa kutimiza kitu kwa mwajiriwa wako au mwajiri wako. Mna mkataba wa kazi, ukiutimiza vema inachangia katika uokovu wako, lakini usipoutimiza unatengeneza madeni haya ambayo yanazipeleka roho toharani. Ndugu zangu, deni kubwa ni deni la upendo kwa jirani, lile ambalo Bwana wetu Yesu Kristo analiongelea kwamba ndilo litakalokuwa kigezo cha hukumu ya mwisho katika Injili ya Mathayo sura ya 25. Nilikuwa na njaa ukanipa chakula, ama nilikuwa na njaa hukunipa chakula. Nilikuwa uchi ukanivika, ukanivisha nguo, ama nilikuwa uchi hukunivisha nguo. Ukuchukua taabu kutolea sehemu ya kipato chako ama sehemu ya miliki yako kumhudumia huyu Yesu anayeonekana katika mtu mwingine. Hili ni deni kubwa, na ulimwengu tunaoendelea nao unamomonyoa zaidi hali hii ya upendo kwa jirani. Ulimwengu tunaoendelea nao unaelekeza zaidi ubinafsi, unaelekeza zaidi ustawi wa mtu mmoja mmoja badala ya ule wa kijamii na wa pamoja. Kwa hivyo inahitaji neema na fadhila ya Mungu kuweza kujibandua katika ulimwengu wa sasa hivi, ili uweze kuona aibu kwamba wewe unatembea na viatu, lakini kuna jirani yako anatembea pekupeku, kwamba wewe unakula milo miwili na hata mitatu au minne, lakini kuna jirani yako anakula mlo mmoja tena kwa taabu. Hilo deni la kumuona Kristo katika mtu mwingine ni kubwa sana na litatuandama mpaka tunaingia kaburini. Leo tunapoadhimisha kumbukumbu ya marehemu wote hawa ambao wako toharani kwa sababu ya kutokulipa madeni fulani fulani, sisi tumuombe Mungu, bado tuna fursa, bado tuna nafasi. Tutumie nafasi hii kumaliza haya madeni na kujipatia thawabu kwa kutekeleza vema amri kuu ya mapendo ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.